Motivation.
Samaritan FM.
Yes, of course. Our Monday motivation goes this way. We know very well that tunapigana vita vya kiroho, bali si vita vya damu na nyama. And for us to fight or defeat the enemy spiritually, ama ili kwamba tukaweze kuvishinda vita hivi ambavyo tutapigana naye adui, vita ambavyo ni vya kiroho, basi inatupasa kwamba tuwe tumejihami kwa njia tofauti wa tofauti, na kwamba tuishi yale maisha ambayo ni unyofu, to walk in the ways that are righteous, maisha ya kumtii mwofu. Pili, inatupasa tuweze kuwa na imani pamoja na Baba, imani ya mwana na Baba. Anasema imani jambo ambalo tunatabia tunaona, kwa hivyo tuna imani kwamba atatoa, atatuitisha, tufanye pia imani kwa kusikia basi lake Mwenyezi Mungu. Kitu cha kupasa tuwe Mungu, we should equip ourselves with the word of God so that we can defeat the enemy spiritually. Kitu cha mwisho kwamba lazima watu waomba maombi, maombi. Kristo maombi sijui tunaweza kuita namna gani, lakini vita hivi tunavyong'ang'ana navyo bwana, sharti tumaombi mtu, lazima watu wanapenda maombi sana. Wale ambao wanatoroka pana, paswa kwamba tupende maombi, because vita hivi vya damu wala nyama, bali vita sisi kama Wakristo tuko ready na wakati lazima tujiandae. Asubuhi kitu mkono kama kishika pale tukisema kuja mamlaka tumepewa Mwenyezi Mungu kwamba tukaweza kupambana na adui, na kwa hivyo tunasovu na wakati na hizo basi pasa tembea njia za unyofu, tuwe imani katika Mungu na tuwe na.